You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
Back again kupitia B-Boy Feed TV, mwamba fulani hivi. I go by the name B-Boy Feed, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado. Subscribe now kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako, lakini iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na utakuwa umekamilisha kila kitu. Bwana, story kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Wengi tunajua ukubwa wa Diamond Platnumz na jitihada zake kubwa katika kukuza mziki wa Bongo Flava. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri utakumbuka kuwa Diamond Platnumz alitupa taarifa kwamba atasafiri kwa muda wa mwezi mmoja akiwa nchini Marekani kwa ajili ya maandalizi yake ya albamu yake mpya ambayo anategemea kuja kuitoa hivi karibuni. Basi star huyo wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kushare katika ukurasa wake wa Twitter video clip ambayo akionekana kuwa na producer ambaye alisafiri naye huku kuelekea huko nchini Marekani, producer ambaye tunamjua kwa jina la S2 Keys. Lakini pia wameonekana kurekodi ngoma na star mkubwa wa nchini Nigeria, star huyo ambaye anakwenda kwa jina la Focalistic. Star huyu bwana ameweza kuimba ngoma kubwa mbalimbali na ni star mkubwa sana wa huko Nigeria. Star huyu ameweza kufanya ngoma na wasanii wakubwa sana ambao wanatokea huko nchini Nigeria, lakini pia wengine wakitokea nchi tofauti tofauti. Lakini star huyu pia alishawahi kuombwa kufanya remix na Davido na aliweza kufanya remix na Davido nyimbo yake ya K-Star ambayo amemshirikisha Davido. Nyimbo hiyo imeweza kutolewa remix, ina miezi miwili tangu ameweza kutoa remix hiyo na msanii mkubwa kama Davido. Davido tunajua ukubwa wake na tunajua ana wafuasi wengi sana katika platform zake mbalimbali. Davido pia usisahau alishawahi kutoa kazi na Chris Brown, msanii ambaye anatokea pale nchini Marekani. Bwana, huu ndo ukubwa wa Bongo Flava na hii tunaona jitihada za Diamond Platnumz katika kukuza mziki wa Bongo Flava. Lakini naye producer S2 Keys aliweza kutoa opportunity kwa maproducer wengine ambao wanaweza kutoa beat kali na zikaweza kutumika katika albamu ya Diamond Platnumz. Kubwa lingine ni kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha Inobiz. Ngoma inakwenda kwa jina la Yope Remix. Imeweza kufikisha zaidi ya viewers milioni 150 katika platform ya YouTube, yake Diamond Platnumz. Lakini pia ni zaidi kwamba Diamond Platnumz ndio msanii wa kwanza Tanzania kufikisha viewers wengi katika platform ya YouTube. Ana takribani jumla ya viewers bilioni 1 katika platform yake ya YouTube. Ni jambo kubwa sana kwa mziki wetu wa Bongo Flava, lakini ni jambo kubwa sana kwake Diamond Platnumz. Basi naona mawazo gani? Niachie mawazo yako hapo chini. Unafikiria vipi au una assume vipi albamu ya Diamond Platnumz itakayotoka itakuwa ni kali kiasi gani? Basi niachie mawazo yako hapo chini ya uwanja wa comment hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kugonga likes katika video yetu na kusubscribe kama bado subscribe now kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na utakuwa umetisha kinomanoma. Basi mimi nikwambie tu sina la ziada, endelea kututazama na kutusikiliza. Hii ni B-Boy Feed TV na tunakuangushia michongo yote kupitia channel yetu ya B-Boy Feed TV, na endelea kutazama na uenjoy. E bwana, mimi sina la ziada, nikwambie tu ni push la kutosha kwake Stefano Tem, behind the camera ni Mr. Jack Sizo, mwamba fulani hivi sasa hivi amenyoa kama upara fulani hivi. I go by the name B-Boy Feed. Enjoy.
You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.